Yeah.
Amerejea tena. Ujio wake wa kuja tena na kuwa kiongozi ama kuwa ni mmoja wa watendaji wa Simba, tunaiona ile Simba itarudi kwenye makali yake.
Yeah, lakini wamerejea katika wakati ambao pengine mashabiki wa Simba walikuwa wanahitaji sana kurejea.
Unamwona Chama akirejea, Chama yule wa miaka ile minne akiwa na Simba.
Hata ile namna test mentality ya kufight kwenye michuano ya kimataifa itakuwa ni ya kipekee.
Upo poa, maisha yanaenda.
Niko poa. Maisha yanaenda. Yeah.
Mambo ni mengi sasa hivi kuelekea ligi kuu ya Tanzania bara.
Of course. Yeah.
Simba wanaendelea kuboresha eneo la uongozi pia, lakini eneo la pichi tunaona wanaendelea kuboresha eneo la ufundi. Tukianza na eneo la uongozi ambao kwa siku ya jana mwekezaji wa klabu ya Simba ambao Mo Dewji aliweza kutoa orodha ya wajumbe ambao wa bodi na pia kumteua ama kumchagua mwenyekiti wa bodi ambaye ataenda kuiongoza bodi ya Simba ambayo itahakikisha Simba wana Simba wanafurahi na mashabiki wanafurahi. Moja ya watu ambao walikuwa wameshangaza watu wengi kutokana na kufanya vizuri ni Barbara Gonzalez ambaye alikuwa CEO akafanya vizuri wakati ule Simba inafanya vizuri, amerejea tena.
Yeah.
Ujio wake wa kuja tena na kuwa kiongozi ama kuwa ni mmoja wa watendaji wa Simba, tunaiona ile Simba itarudi kwenye makali yake.
Yeah, na nimejaribu kuangalia mashabiki wengi wa Simba wamefurahi sana. Yaani kuona Magori na Barbara wamerejea katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, bila shaka wamefurahi sana. Yeah. Namtaja Barbara na Magori, hawa ni viongozi ambao walikuwa na kipindi cha mafanikio ndani ya Simba. Yeah, Shagina alikuja wakati ambao of course Simba imepitia msoto sana chini yake.
Yeah.
Yeah, lakini wamerejea katika wakati ambao pengine mashabiki wa Simba walikuwa wanahitaji sana kurejea kwao. Hiko ni kitu ambacho naweza kusema kinaweza kuonyesha namna gani hali inaweza kuwa nzuri pia. Lakini naiona tofauti ndogo hapa. Barbara amerejea tena akiwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Maana kuwa mjumbe atakuwa sehemu ya maamuzi ya bodi ya wakurugenzi, na sio atakuwa ni mtu ambaye anafanya final decision. Ndio tofauti ulipo. Ya wakati ule akiwa ni CEO, kuna vitu alikuwa anaweza kuintervene na kufanya maamuzi kwa sababu yeye ndio alikuwa final say, unaweza kusema hivyo.
Yeah.
Lakini kuwa sehemu ya wajumbe, maybe anaweza kucontribute mawazo yake, lakini mwisho wa siku, je, yatafanyiwa kazi? Ya, na wakati mwingine anapata ugumu kidogo. Ukishasikia mtu ni mjumbe, mara nyingi sana kiuhalisia kwa nchi kama kwetu Tanzania, ukisikia mtu ni mjumbe, ni mjumbe tu. Yeah, mara nyingi hata anaweza asikilizwe kwenye hoja zake. Yeah, wakati mwingine hizi position tunaongea kinafiki sana. Yaani hata kurejea kwa Barbara, ukitazama kurejea kwa Barbara, hii tunasema hii ni technique ambayo viongozi wa Simba wameitumia kuwaridhisha mashabiki wa Simba. Huo ndio ukweli. Yaani wangetaka unajua viongozi, mashabiki wa Simba wengi wanaamini kwamba Simba ilikosa watu ambao wanaipenda Simba, wanatunza vitu vya Simba, wanakata mirija mibaya dhidi ya Simba.
Wana.
Kwa miongoni mwa watu hawa alikuwa ni Mzee Magori, lakini pia Barbara wakati wake pia alikuwa miongoni mwa watu hao ambao walikuwa wanapambana kwa ajili ya Simba. So mimi ninaamini hata hii ya kumrejesha Barbara ni kujaribu kuwaridhisha mashabiki wa Simba.
Tumwangazie Chama ambaye amefanya makubwa na vilabu, tuseme Simba kwa ukubwa wake, akaenda Yanga akafanya aliyoyafanya, sasa hivi ametambulishwa na Singida Black Stars.
Yeah.
Unamwona Chama akirejea, Chama yule wa miaka ile minne akiwa na Simba akifanya vizuri.
Yeah, kwanza niwapongeze Singida. Singida wamezidi kutuonyesha kwamba ligi yetu ni beta sana. Unajua leo hii mchezaji kama Chama, mchezaji kama Aucho kuopt kuchezea Singida, maana yake angeweza kwenda kucheza kwenye top flight ya ligi yoyote, pengine Uganda au Kenya au Zambia kama Zesco walikuwa wanamtaka.
Yeah.
Maana yake hii inatuonyesha sisi kidogo tumepiga hatua na Singida wamepiga hatua. Ya kurejea kwa Chama ndani ya Singida Black Stars bila shaka inakwenda kuwa na wakati mzuri. Unajua Singida msimu huu wanakwenda kucheza kombe la shirikisho.
Yes.
Una Chama ambaye amecheza robo finali mara kadhaa. Sawa. Una Aucho ambaye amecheza finali pia ya Confederation Cup. Una Kijiri pia, una Kibabage na wachezaji wengine ambao wanakuwa na uzoefu.
Kibabage, yeah.
Maana yake Chama anakwenda kuongeza kitu, hata ile namna test mentality ya kufight kwenye michuano ya kimataifa itakuwa ni ya kipekee sana. Kwa actually kwa Singida Black Stars, mtu ambaye yuko behind anasuka hili ni mtu ambaye yuko makini sana, na nadhani ni wakati ambao wao wanaweza kupenetrate na kutengeneza jina kwenye mpira huo wa bara la Afrika.
Tusubiri atafanya yapi kuelekea kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajiwa kuanza muda si mrefu. Tunatamatisha kwenye upande wa kitaifa, tulikuwa tunamzungumzia Chama kwenda Singida Black Stars, lakini taarifa ya Simba kurejea kwa Barbara Gonzalez pamoja na Magori kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.